Tunaenda kuwaonyesha kivitendo kwa kufanya operation kwa rabbit. Tunamfanya rabbit kwa sababu rabbit yeye yuko mfumo wake wa chakula ni sawasawa na binadamu. As you see now, he is taking a syringe and put the medicine that will be make the rabbit sleep or calm down. Now we are waiting for some minutes so as to calm down. As you see here, he's already come down. Now we are starting to dissect the rabbit. Slowly, we are removing first the hair to his body. These one are blood vessels, as you see. The function of blood vessels to transport nutrients through our body, as you see here.
Thank you, Dr. Sajida. I want to tell the function of this organ. This large intestine, its function is to absorb water and minerals. Function of small intestine. Small intestine absorb the digested food by uses of blood vessels. Uses of function of urinary bladder. Temporary store of urine. Function of stomach is to temporary store of food. This kidney.
As you see, we already dissect the rabbit and show that this, our aim is not to kill this rabbit, but to show you the digestive. And we will return these organs and stitch it and will be alive. Don't worry. Now we are going to stitch this rabbit so as to recover and be alive again or walk. This is a special syringe that's used to stitch a rabbit or a human. Now we already finished and stitching. Now getting the special medicine as human being that needs when gets pain. This is the special medicine that reduces the pain as human being after being done the operation. As you see here, are the Shadia applied. As you see here, the medicine, special medicine that used to reduce the pain already. Now our patient must get the rest. This is the first rabbit that we dissected. As you see here, starting to recover.
Was that the first one?
Yes.
The second one?
Katika dissection yetu dokta mkuu hapa alikuwa ni Dr. Musa. Sisi wengine tulikuwa ni kama wasaidizi wake, kwa sababu hawezi kufanya peke yake. Ila sio kwamba ni sisi tu tuna ujuzi huu, hata wanafunzi wenzetu pia wanaweza kufanya kama tulichokifanya sisi.
Dr. Musa, do you have any wish?
Yes.
What is your wish?
Ndoto yangu au wish yangu, siku moja inshallah niwe daktari wa kipenzi chetu mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Inshallah.
Tamanio langu, I wish that one day I meet to the parliament and see how the parliament work there to the parliament. One day, inshallah. That is my wish.
Dr. Matajiri, what is your wish?
My wish, almost my wish is to see our lovely mom, Samia Suluhu Hassan.
Doctor, what is your wish?
Tamanio langu au na wish siku moja nikakutane na mama yetu kipenzi chetu Dr. Samia Suluhu Hassan, nimpe hata mkono.
Mimi natamani siku moja nije nikutane na Dr. Tulia Hassan Tulia kwa sababu ninampenda sana, sijaiona. Ndio role model wangu chote.
Ujue nini? Kuna stori mpya mjini. Iko hivi. Juzi Musa kaweka kachota. Joni naye juzi kati kaweka kachota. Halima naye nimeambiwa jana tu kaweka kachota. Hata huyo jirani yako huyo naye kaweka kachota. Kila mtu anaweka na kuchota. Unangoja nini? Ndiyo, habari ya mjini ni Chota Mapene. Kila mtu anashiriki kwa buku na anachota mapene. Kushiriki ni rahisi sana. Cha kufanya kama wewe ni mtumiaji wa Tigo Pesa, M-Pesa, T-Pesa, Halo Pesa, Z-Pesa pamoja na Airtel Money, ingia kwenye menyu yako ya malipo, andika namba ya kampuni 553111. Kumbukumbu namba ni 255 au andika neno Global. Weka kiasi ambacho ni shilingi 1000. Weka namba yako ya siri, thibitisha na uweze kuchota mapene pamoja na zawadi. Hii ndiyo Chota Mapene. Kushiriki ni kuanzia umri wa miaka 18 au zaidi. Vigezo na masharti kuzingatiwa.